Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifunze kuhusu neno la Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 ya kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga wote ukatao kuwili, la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na mafuta na nyama ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo ya mwanadamu. Wala hakuna, mstari wa 15 anasema wala hakuna kitu chochote kisicho wazi mbele za neno la nani? La Mungu. Nataka nikwambie kitu kwamba maisha tunayoishi, tunachofanya, kila kitu tunahitaji kusimama katika neno la Mungu. Yesu anasema nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itaweka huru. Kama utaamua kusimama kwenye neno la Mungu, hutababaishwa. Neno la Mungu li dhahiri, halijipingi, liko wazi kila siku, kila wakati, kila hali, kila hatua ambayo tunaipitia imezungumza kwa neno la Mungu. Kwa tunatakiwa kumwamini Mungu, kuishi kumtegemea Mungu, kuliamini neno lake wakati wote, mazingira yote, katika hatua zote, katika kila hali tunayoipitia, tuamini neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msaada, neno la Mungu ndio ngao, neno la Mungu ndio tegemeo letu. Mungu alishazungumza kwa habari ya kila kitu. Ahadi za Mungu zipo kwenye neno lake, uzima upo kwenye neno lake, afya njema, mafanikio, baraka zipo kwenye neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema katika Torati 28 mstari wa kwanza inasema, ikiwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kutenda ni kuagizayo leo maagizo yake, ndipo baraka hizi zitakapofuatana nawe, zitakapokufuata utabarikiwa mjini, vijijini, kazi, biashara, mifugo, kila kitu. Biblia inasema utabarikiwa. Tunatakiwa tuliamini, tulisikilize neno la Mungu kama tunataka baraka. Hatuhitaji kuombewa. Ili ubarikiwe uhitaji kuombewa, ili ubarikiwe uhitaji kutabiriwa, ili ubarikiwe, ili ufike mbali, ili umuone Mungu, huhitaji kutabiriwa wala kuombewa wala kufanya nini. Unahitaji kusikiliza na kufuata neno la Mungu. Amini neno la Mungu, sikiza neno la Mungu, fuata neno la Mungu, utaona matofauti, utaona baraka, utaona mafanikio kwenye maisha yako. Hicho ni kitu cha msingi. Soma neno la Mungu, omba Mungu, amini neno la Mungu, utaona mafanikio kwenye maisha yako. Usimwamini mwanadamu yoyote, amini neno la Mungu usiku na mchana, lifate neno la Mungu. Huo ndio msaada wako kila siku iitwapo leo. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema.